OKA ina wanasiasa maarufu, na kile tu ningependa kusema ni kwamba Wakenya wawapatie nafasi na hawa pia watapambana ili wapate nafasi yao katika fikira za Wakenya. Kwa hivyo mtu kusema kwamba ati hawana ushawishi ama nini, sio ukweli.
We welcome you to.
Thank you.
Thank you. Thank you very much.
Unaambia Wakenya jina lako itakuwa kwa debe 2022, liwe liwalo.
Mimi nakwambia, naomba tu kitu kimoja, Wakenya wanipatie hiyo kura yao ili niwe mtumishi wao kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi ningependa kuambia Wakenya kwamba wawe na fikira wazi, wawe na mawazo ambayo hayawaweki pahali labda vyombo vya habari vingependa kuwaweka, kwa sababu kusema ukweli, hii ni ajenda ya watu wachache ambao hawataki sisi tujue kwamba Mwaura yuko. Wanajaribu kutuambia tu ni Mudavadi pekee. Mimi naambia Wakenya tufungue macho, kuna wanasiasa maarufu Wakenya wazalendo wengi ambao wapewe nafasi yao.
Tuendelee kuongea kuhusu Wakenya kidogo. Utafiti wa hivi punde unaonyesha Wakenya wengi wanahangaika, na nilikuwa nimekutajia hizo nambari kutoka Infotrack juzi, kifedha kutokana na gharama ya juu ya maisha. Mwaka mpya ukiwa wa uchaguzi, unahisi hii ni jambo lipi inafaa kufanywa kuwanusuru, kusaidia Wakenya?
Mimi ningependa kusema kwamba Wakenya wenyewe wajiandae kujisaidia. Tunaelewana? Kwa sababu wamepewa nafasi ya kikatiba ya kuchagua viongozi ambao watakuwa na mawazo na maono ambayo yatalenga kurekebisha hali ya uchumi katika taifa letu. Kwa hivyo mimi nasema wewe mpigaji kura ambaye ni Mkenya, usipotoshwe na ongo ama hongo, usipotoshwe na magari makubwa makubwa yakipita pale, watu wakicheza sukuti na mwomboko na mugithi, eh? Eh? Tusipotoshwe na hayo. Sasa tumefika wakati kama wapigaji kura tuangalie ni nani ambaye anaonesha kwamba ana sera ambazo zitafaa kwa Wakenya. Kwa hivyo Wakenya wenyewe ni lazima wajiokoe. Wewe kama unajua mtu ni mkora na wewe mwenyewe unampigia kura, alafu baadaye unalalamika, sasa unataka nani akusaidie?
Sasa umekuwa mstari wa mbele kupigania uboreshaji wa uchumi wa nchi ya Kenya na kuikosoa serikali kutokana na mikopo ya juu, debt. Unahisi sauti yako inasikika inavyofaa ama bado?
Waliipuuza ndugu yangu. Nilianza matamshi yangu mwaka wa 2015 kutoa mawaidha yangu na kulalamika kwamba huenda vile tunavyokopa, ukiangalia vitabu vya serikali unaona kwamba mambo ya madeni yanaenda juu kwa kasi, na yale madeni ambayo yanatusumbua ni yale madeni ambayo yana riba ya juu na muda mfupi wa kulipa. Tukiona kwa vitabu vya serikali sasa kuna mikopo ambayo ina riba kama ya 7% na wakati wa kulipa ni miaka karibu 15 ama 20. Huo ni mkopo ambao utaleta shida, na tumeanza kuona matatizo kwa sababu yanachangia ushuru kwenda juu na kadhalika, na hii hali ngumu ya Wakenya ambayo iko sasa. Kwa hivyo kile tu ningependa kusema ni kwamba tukienda mbele tuwe waaminifu kwa Wakenya, tuwe waaminifu kwa taifa letu, ili tukiwa na mipangilio ya kukopa Tuwe na wale wataalamu ambao watatueleza kinaganaga kwamba mkopo kama huu ama aina huu utaleta shida baadaye, tuepukane nao na tutafute mikopo tofauti. Ni mambo kama haya ndio mimi ningependa tuzungumze, na ndio kwa sababu nasema ndugu, tukienda mbele, Wakenya ambao ni werevu, unajua tabu ya wanasiasa labda mimi nikiwemo, kila mara tunafikiri kwamba tunaweza wachezea Wakenya karata, tunaweza kuwahadaa na watatupigia tu kura. Lakini vile mimi nimeona mambo yamebadilika. Huyu mpigaji kura wa sasa, mpigaji kura wa 2022 sio mpigaji kura wa 2013, sio mpigaji kura wa 2008. Kuna mpigaji kura mpya ambaye amesema tusidanganyane.